Awamu ya kwanza ya bodi hii iliweka misingi ya kutatua changamoto za kimsingi hasa ambazo Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umesema ndugu mwenyekiti wa bodi, ambavyo amekuwa akisisitiza mara kwa mara, zikiwemo zile za kupunguza au kuondoa migogoro baina ya hifadhi na wananchi. Lakini pia mliweza kuanzisha kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zoezi la kuandaa mipango bora ya matumizi ya ardhi kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi, na sasa natoa wito kwenu muendelee kusimamia vema eneo hili ili kwa pamoja wananchi na wahifadhi waweze kuishi kwa amani katika maeneo yao. Sambamba na hili, ni vema mkaendelea kusimamia eneo zima la uwekaji alama za mipaka baina ya maeneo ya wananchi na hifadhi ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Katika awamu yenu hii ya pili, chukueni jukumu la kubaini ni kwa nini licha ya kuwa na hifadhi 22 bado nyingi zinategemea mapato kwenye hifadhi chache ambazo zinatengeneza kipato. Tafuteni majibu ili tufike mahali ambapo vivutio vyote vinavyopatikana katika maeneo mbalimbali nchini vionekane kiuhalisia katika kuingizia mapato nchi, hivyo kukuza uchumi wetu. Aidha, tumewakabidhi katika awamu hii pekee jumla ya hifadhi mpya sita za Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe, Ugalla River, Nyerere na Kigosi. Hakikisheni nia njema ya kupandisha hadhi maeneo haya kuwa hifadhi inatimia kwa kuongeza idadi ya watalii lakini pia mapato. Hii ni pamoja na maeneo yote ya malikale yaliyokabidhiwa kwa TANAPA. Kama ambavyo mmeanza katika mipango yenu mbalimbali, hakikisheni mnaboresha miundombinu ili kuvutia watalii wengi zaidi katika hifadhi. Wekezeni katika huduma bora za malazi ikiwa ni pamoja na hoteli za kisasa. Ongezeni mazao ya utalii ili kupanua wigo wa mapato. Kubwa katika eneo hili ni kufanya utangazaji wa vivutio vyetu kwa kutumia njia sahihi na za kisasa ili kuweza kufikia watalii wengi zaidi wa ndani na nje ya nchi. Shirikianeni na mamlaka nyingine pamoja na serikali ili kupanua wigo wa utangazaji utalii nchini katika ukanda wa kusini kwa kuimarisha maonyesho ya Karibu Kusini, lakini pia hakikisheni mnashiriki kikamilifu katika kuanzisha maonyesho ya kwanza ya utalii ya kanda ya maziwa makuu, yani The Great Lakes International Tourism Expo, GLITE. Na haya yanaendana sana na hotuba aliyoitoa hapa ndugu Kijazi kuhusu yanayotokea. Kwa mfano, sasa hivi tunapata changamoto ya hali ya hewa kama hivi, tunatarajia miundombinu itaharibika, lakini watalii watapungua, kero kwenye maeneo ya vivutio yataongezeka, gharama ya uendeshaji itakuwa kubwa sana. Hilo ni moja tu ambalo linatokana na natural calamities, lakini kuna mambo yanaweza yakatokea nje ya mipaka ya nchi yetu yakaathiri biashara ya utalii hapa nchini. Mfano, sasa kuna huu mlipuko wa kirusi cha corona ambao umetokea huko Wuhan, China. Tayari kunaanza kuwa kuna tishio la wasafiri duniani kwenda katika maeneo mbalimbali, lakini anaweza akatokea makatazo mbalimbali tu, threats mbalimbali tu kama ambazo huwa zinatolewa. Kwa mfano hapa kulitokea uzushi fulani kuhusu Marekani kuzuia Watanzania kwenda kule. Kwa hivyo huwezi kujua migogoro ya kidiplomasia kama hiyo inaweza ikatufikisha wapi, lakini ukitazama kwa umakini sana unaona sekta ya uhifadhi inaweza ikaathirika kwa kuwa tu kuna mambo yametokea nje ya mipaka ya nchi yetu ambayo yanaathiri biashara hapa ndani. Nini kifanyike? Ni lazima bodi mtafakari na muangalie kwamba kuna mambo ya namna hiyo yanaweza yakatokea, na siku yakitokea tufanye nini? Kwa sababu sasa tuna hifadhi za taifa nyingi na huko mbeleni tunafikiria pia kuongeza zile marine parks.
Kabla sijamaliza muda wangu, Mungu anisaidie, nataka kuongeza marine parks zije huku ili kuunganisha na utalii wa ndani. Sasa changamoto ambayo inaweza ikatokea ni namna ya kumanage haya maeneo wakati kipato kimeshuka. Tunafanyaje? Ni lazima kama board, kama chombo cha kimkakati, kama alivyosema Kamishna Kijazi kwamba mbuni mbinu za kuwa na uhakika wa kuingiza pesa mbali na shughuli ya utalii. Kwa hivyo ni lazima mtafakari, mje na mbinu za namna ya kuwekeza siku ambapo mna kipato, ili muweze kuzalisha kipato kingine mbali na kipato ambacho kinatokana na shughuli za utalii, kwa sababu tu ya value ya maeneo ya uhifadhi ambayo mnayalinda. Kwa sababu siku ikitokea sasa tumekosa wageni kuingia hapa nchini, tutapata wapi pesa za kuendesha shughuli za uhifadhi? Kwa sababu ni lazima tuendelee tu kuhifadhi. Maana yake tunaweza tukajikuta siku moja hifadhi zetu zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Tanzania ipokee wageni wa ndani ya nchi kwenda kwenye vivutio vyake. Ni lazima tuwe na mkakati madhubuti wa namna ya kuvutia wageni wa ndani kwenda kwenye maeneo ya hifadhi na kipato kiwe cha kuridhisha. Ikibidi kuongeza bei, lazima mikakati ya namna hiyo lazima tuifikirie, tuongeze bei ili pia watalii wa ndani wachangie kwenye kipato kinachotokana na utalii. Lakini pia ni lazima tuwe tuna mikakati ambayo ina target kanda. Mfano ukanda wa SADC ni eneo mojawapo ambalo tunaweza tukawekeza nguvu zetu, tukabuni mikakati ya namna ya kutangaza kule na kuvutia wageni watoke kule waje hapa. Na pia ni lazima tufikirie ni kwa namna gani tutatangaza na kupata kipato cha kutosha kutoka ndani ya nchi, kwa sababu hatuwezi kutegemea wageni tu kutoka nje. Tumekuwa tukifanya mikakati mbalimbali ya kuhamasisha watalii wa ndani, imekuwa ikibezwa sana, lakini kiukweli kama mtu una vision utagundua kwamba hili soko la ndani pia ni soko, japokuwa tu hatujawahi kulithamini na hatujawahi kuliwekea mikakati sahihi, lakini ni soko kubwa. Tanzania sasa ina takriban population ya watu milioni 60. Wakienda kutalii milioni 10 tu katika hao tunapata pesa nyingi, ni watalii wa ndani, na tukicheza vizuri tu kwenye numbers hapo, hata wasifike milioni 10, wakitalii milioni 5 tu, kama tumeweka bei sahihi, tuna products sahihi na watalii wa ndani wamehamasika na wanaenda kutalii, tutajikuta tunapata kipato fulani kizuri tu ambacho kinaweza kikatusaidia kusustain uendeshaji wa shughuli zetu za uhifadhi katika any kind of turbulence ambayo inaweza ikatokea wakati wowote. Leo hii sasa kuna matishio hayo ya nje, kuna matishio ya magonjwa huko nje, tutafanyaje? Kwa hivyo haya ni mambo mawili ambayo nilipenda kuyasema kwamba bodi kama chombo cha kimkakati mnapaswa kukaa, kutafakari na kuweka mikakati sahihi ya muda mrefu ya namna ya kutap into the potential of the domestic market, lakini pia the regional market, ili kuweza kukuza pato la shirika kutoka katika vyanzo hivi na sio kutegemea tu watalii kutoka nje ya nchi. Lakini pia kwa hapa tulipofikia kumekuwa na tishio kubwa sana la kimazingira katika baadhi ya maeneo ya hifadhi, hususan hifadhi mashuhuri zaidi ya Serengeti, kwamba ile modo ambayo iliwekwa kwenye sheria ya mwaka 74 huko inaanza kutishiwa kwamba utalii wa Tanzania ni high yield, high quality, lakini ni wa wachache, sio wa kila mtu. Inaanza kuwa threatened kutokana na kuruhusu kwetu mianya ya kuongezeka kwa wawekezaji katika eneo lile. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, kila mwekezaji akija atataka kwenda pale, lakini sio mbaya, ni kitu kizuri, naongeza mapato, naongeza idadi ya wageni, lakini tunafanyaje ili sisi pia kufaidika zaidi? Lazima board kama chombo cha kimkakati muweke mikakati. Niliwahi kutoa maelekezo huko nyuma ya price discrimination baina ya maeneo mbalimbali ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini pia nilikuwa nimeagiza na eneo la Ngorongoro Kwamba yale maeneo ambayo kila mtu anapenda kufika, kwa nini tu stop more ili kuendelea ku maintain ile quality, kwamba okay, kuwe kuna maeneo ambayo tunaweza tukapata mass tourism, lakini pia kuwe kuna maeneo ambayo ni exclusive ambayo tunapata zaidi. Hii ni katika mambo ambayo nadhani yatasaidia kuongeza mapato, lakini pia yatasaidia kudumisha uhifadhi, lakini pia kutubakisha katika modo yetu kwamba tunapokea wageni wachache high quality wanaolipa zaidi, na hifadhi zetu ni high quality, sio za mass tourism. Hii ni kwa ajili ya kuendelea kuwa na sustainable tourism katika maeneo yetu ya hifadhi. Lakini pia bodi mtazame namna ya kuweka mikakati katika baadhi ya hizi hifadhi, kwa mfano hizi hifadhi mpya ya kutoa concessions. Muwe msitarajie tu kuingiza mapato kwa njia hiyo moja ya kutoa haya maeneo, hizi sites ndogo ndogo, watu wana develop campsites ama lodges, wanaleta wateja. Kwa nini tusifikirie pia modo mpya kama hii ambayo tayari tumeshaitungia kanuni ambayo TAWA itaendelea kuitumia ya kukaribisha wawekezaji ambao wanapewa eneo, wanapewa kanda fulani, wanakuwa na pengine inachongwa barabara inaonyesha kwamba huku ni eneo exclusive, ni la mwekezaji fulani, alafu anakuwa analipa kwa mwaka a certain amount of money, a fixed amount ambayo ni kubwa, lakini pia sisi hatujui sasa yeye kama akapata wageni ama hajapata wageni, lakini walau tunakuwa tuna uhakika kwamba hapa tumeshauza. Sababu sasa hifadhi tunazo nyingi na hifadhi nyingine bado changa, mpaka tuka develop miundombinu, mpaka tukahakikishe kweli zimekuwa rejuvenated, zimefika katika hadhi ile ambayo tunaitaka, inaweza ikachukua muda mrefu sana kabla hatujafika huko. Lakini kwa nini tusi attract a new clientele ambayo inaweza ikawekeza katika eneo hilo na yenyewe ikajua ikawa exclusive, ikaleta wateja kadri ambavyo itaweza. Akifeli, akipata shauri yake, akipata zaidi shauri yake, lakini sisi tunakuwa tunajua kabisa kwamba hapa tunakusanya $1 million, hapa tunakusanya $500,000. Sisi tunajua kwamba hiki ni kiasi chetu ambacho tutapata katika hii sekta ambayo tumemkabidhi mwekezaji fulani. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo, na labda la mwisho, kamishna alizungumzia kuhusu uwekezaji kwenye miundombinu kwenye maeneo ya hifadhi. Nafikiri pia wakati umefika kwa sekta ya uhifadhi kwa ujumla wake kutafakari na kufanya maamuzi magumu ya kuwekeza kwenye miundombinu ya kudumu badala ya kufikiria kuwekeza kwenye hii miundombinu ya kizamani ambayo imedumu kwa muda mrefu, imetufikisha hapa tulipofika. Lakini nadhani tunahitaji na sisi kufika mahala tuje na mikakati tofauti kidogo, kwa sababu kama tunabuni miundo, tunaweka miundombinu, tunawekeza kila mwaka, barabara zinachukuliwa na maji, magari yanapita kwa wingi, barabara zinaharibika. Kwa nini tusifanye uwekezaji wa kudumu, tukawa na barabara nzuri na ni za kudumu labda miaka 40, miaka 100, tukasahau? Same goes for airstrips, kwamba kwa nini tusiwe na viwanja vya ndege ambavyo viko paved, ambavyo ni vya kudumu hata miaka 100, hata miaka 50, tukaacha kuwa tunawekeza kila mara. Lakini pia we are losing out on a lot kwenye market, hususan ya wazee wastaafu ambao wana bima za maisha, ambapo wengi wao hawaruhusiwi kusafiri na zile bima zao kwenda kwenye maeneo mbalimbali kwa kutumia ndege yenye engine moja. Lazima mtu ambaye ana bima ama watu ambao ni viongozi kwenye level fulani hawezi kupanda ndege ambayo ina engine moja, lazima apande ndege ambayo ina engine mbili. Na kwa maana hiyo ndege yenye quality hiyo kwa kiasi chochote kile itatua kwenye kiwanja ambacho kina controllers, kina security, kiko paved, na ndio pale bima itamruhusu kutua. South Africa inapata kwenye soko la wazee hususan Kruger National Park ambaye ni mshindani wetu kwa ukanda huu wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Katika wageni wote wanaoingia pale asilimia 29 ni retirees, ni wazee ambao wamestaafu.
Tanzania kwa ujumla wake hatujapata za Serengeti kwa mfano kama tungetaka kucompare, lakini Tanzania kwa ujumla wake kwenye kundi hili tunapata 5.8 wageni ambao ni seniors, wazee, na hawa ndio wengi ambao wana pesa zao za life insurance ambazo walikuwa wanawekeza toka ujana wao. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba soko hilo we are not tapping into, na hawa ndio wageni ambao wanalipa zaidi kuliko hawa wageni vijana. Kwa hivyo nadhani bodi kama chombo cha kimkakati mnaweza mkatafakari mkachambua katika uelekeo wa kutengeneza sera na mikakati ya miundombinu, mkaangalia hizi factors ambazo tumezizungumza kwa ajili ya sustainability ya sekta, lakini pia growth ya sekta katika siku za mbele. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na nitake management na watumishi kushirikiana kwa ukaribu na bodi hii ili kutimiza wajibu wake ipasavyo, na pia msisahau kutenganisha majukumu ya kiuongozi na kiusimamizi na yale ya kiutendaji. Mmekaa miaka 3 na mimi na miaka 2 na ushee hapo, sijawahi kupata mgogoro wowote wa kiuongozi kati ya bodi na management, lakini ni vema mimi kama kiongozi msimamizi wa sekta niwakumbushe basi muendelee hivyo hivyo, msiingiliane. Bodi isiwe executive, bodi ibaki kwa hivyo hivyo kama trustees ambao mmetoa dhamana na wananchi wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri kusimamia hili shirika. Kwa hiyo nyewe toeni uongozi, fanyeni oversight, simamieni mambo ya utendaji, mwachie watendaji ili kila mmoja atimize wajibu wake bila mwingiliano wala bila migogoro. Miaka 3 iliyopita kwa kweli hakukuwa na changamoto yoyote, lakini ni wajibu wangu tunapofanya mikutano kama hii kukumbusha bodi kuhusu nafasi yao, lakini pia kukumbusha management kuhusu nafasi yao na wajibu wao kwa bodi. Na baada ya kusema hayo, sasa naomba rasmi nitamke kuwa bodi ya wadhamini ya TANAPA imezinduliwa rasmi.